Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehani Mzaina. Kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Nyasi za uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam zitawaka moto hapo kesho majira ya saa 12 za jioni pale Yanga Sports Club watakapokuwa wenyeji wa Singida Big Stars katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo Yanga wanaingia katika mchezo huo wakiwa na kumbukumbu ya kupata ushindi katika mchezo uliopita dhidi ya Azam FC, ushindi wa magoli 3-2. Lakini pia Singida Big Stars wanaingia katika mchezo huo wakiwa na kumbukumbu kupata ushindi pia dhidi ya Namungo, mchezo uliopigwa katika uwanja wa Kassim Majaliwa Ruangwa Lindi, mchezo ambao ulikamilika kwa Singida kupata ushindi wa magoli 3-2. Yanga walipata ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya Azam tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2023. Lakini pia Singida Big Stars tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 2023 nao walipata ushindi wa magoli 3-2. Kabla ya hapo Singida ilikubali kichapo cha magoli 2-1 kutoka kwa Simba, lakini pia ilipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mtibwa Sugar. Yanga wao wakiwa na kumbukumbu ya kupata ushindi wa magoli 3-0 katika mchezo dhidi ya Geita Gold uliopigwa tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023, lakini wakiwa na kumbukumbu ya kupata kichapo cha magoli 2-1 dhidi ya Ihefu tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2023. Hizi ni mechi tatu za mwisho kabla ya mchezo wa hapo kesho wa Singida Big Stars dhidi ya Yanga. Yanga wana kumbukumbu nzuri pale wanapofika kukutana na Singida. Rekodi nzuri za Yanga zilianzia kwa Singida ikiitwa Singida United. Mchezo wa kwanza ulipigwa tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2018, ukiwa ni mchezo wa kirafiki. Yanga na Singida zilitoshana nguvu kwa kupata sare ya goli 1-1. Kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga na Singida United, Yanga walipata sare ya goli 1-1 dhidi ya Singida, mchezo uliopigwa tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2018. Lakini pia Yanga wamekuwa na rekodi nzuri na Singida United, kwani katika mechi za msimu wa mwaka 2018-2019 Yanga ilipata ushindi katika mchezo wa kwanza uliopigwa tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2018, ushindi wa magoli 2-0, lakini wakatoka sare na Singida United tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2019. Mara baada ya hapo Singida ikapotea kunako Ligi Kuu Tanzania Bara na baadaye kuibuka Singida Big Stars ikibadilika kutoka iliyokuwa timu ya DTB. Katika msimu uliopita wa mwaka 2022-2023, Yanga ina rekodi nzuri pale ilipokutana na Singida Big Stars. Katika mchezo wa kwanza uliopigwa tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2022, Yanga iliandikisha ushindi mnono wa magoli 4-1 dhidi ya Singida. Lakini kama hiyo haitoshi, Yanga pia wakapata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Singida Big Stars, mchezo uliopigwa katika uwanja wa Liti huko Singida. Hapo kesho Yanga watakuwa na kibarua kizito watakapokuwa wenyeji wa Singida Big Stars, ambayo kwa mechi za hivi karibuni inaonekana kuimarika. Lakini kama hiyo haitoshi, wakiwa na kocha mpya Brazil ambaye atakuwa na kibarua kizito hapo kesho. Kuelekea katika mchezo huo, kocha Miguel Gamondi anaeleza namna ambavyo amekiandaa kikosi chake kuelekea katika mchezo huo.
Because you know the people will see tomorrow in the pitch, but always we try to be ready to play a very tough game, I expected, and our goal is always to try to be winner the game with efficacy, but entertainment the fans. My objective is the fans, they will come in with hope and happy to see the game and make a good show. And the people should be happy for both teams. I hope tomorrow was a very great, great game, like we did last time with Azam.
Thank you. Karibuni kwa maswali kwa mwalimu. Swali? Maswali? Maybe tell us your goals for tomorrow game. What are goals, your plans for tomorrow's games, the big games?
But I think if there are no questions,
Yes, but you can answer me. They are satisfied maybe.
I will not see the plan.
I'm asking for them.
No, of course.
Coach,
Sorry.
playing three consecutive games against big team. For example, you have played against Azam FC, and now you are going to face Singida Big Stars. Does it give you Any difficulty on choosing your first 11, or does it make you to have any difficulty on choosing the first one before the coming game?
Thank you. Good question. No, it's not difficult to choose. Sometimes it's more difficult to recover in the players. Like we play Monday, we play Friday, and to see which player, sometimes you have injury players like that, and always I try to choose some players, is depend the opponent as well, which style the game they play, and what we can do about that. Sometimes I always prioritize the player who a little bit more fresh for every game. But I'm very happy with the bunch of players I have, and I would like to give opportunity most of them. But our goal is to win the game. And in our job is to take the decision. This is the most difficult for a coach. The fans, even you, the journalists, they saw the final product. No, tomorrow you will see which is the first 11, you will see how the team play, but we work every day with the players, and it's a big work behind the scene we need to do in the medical aspect, in the physical aspect, in the mental aspect. And the goal is to arrive in the game in the best 11 and the best mood for to win the game.
Thank you, coach.
Yanga and Singida are among the top four in the standing. So how do you see the game between Yanga and Singida? Is it going to be tough for you or very easy? How can you go to the game as head coach of Yanga?
Yeah, I understand. My friend, very easy is any game, very easy. Sometimes when you're starting to play, you make easy the game. But I expected very tough. Singida is a very good game. As you say, it's in the top four. Play very well even in the African competition. They have a tough game against Future. I saw both games, they play well. And of course, I always say, the other thing, when they come to play Yanga, they give their best, because Yanga is the last two seasons the champion, is the team to beat. No? And we need to be ready for that. I'm happy to play this kind of game, because the emotion for the fans is bigger, for the player as well, and you can show better. When the other team try to play good football, to try to win you, they make force to you to be better. And Yanga is a big team in Tanzania, in Africa, and need to challenge all this game like a final. But I repeat, I expected a tough game, and hopefully it will be a very good show for the fans.
Kwingineko, Singida Big Stars wanaeleza namna ambavyo wamejiandaa kuelekea katika mchezo huo, na huyo hapa kocha msaidizi wa timu hiyo akieleza namna kikosi chake kilivyo tayari kuvaana na Yanga.
This match, we're still fighting for 3 points, so no big difference between this match and the Namungo match in terms of the 3 points, and also in terms of our objective, which is to improve the performance of the players individually and as a group. So we have to respect the opponent. We have to stay focused because we're not playing against a very easy opponent. You look at Yanga, they have a lot of quality individuals that can decide the game anytime. You look at Singida, we also have a lot of individuals that can decide a match. But I will prefer the players to own the process tomorrow. But also we just need to make sure that the players focus on the task, they do their job. The coaching staff has been working well to make sure that we prepare and improve some parts of our game. And we are looking forward to this encounter. And I hope that our players will stick to the game plan, and we are looking forward to this match. Thank you.
Any question?
Going to the last game, this is Kagera, you won 3-2, and it was early arrival by the new coach. As a technically, you're going to face this Yanga, it's been a bully.
Team, when you play with Yanga, you always not getting a good result. How did you prepare the team towards this game?
Yeah, look, every match comes with its own different dynamics. It's a new match completely. First encounter this season between Singida and Yanga. And both teams come from a win. So I'm sure both teams, the confidence of the players is in the right frame of mind. But then again, we just have to make sure that we focus on the task. We make sure the players focus on the task because the mental demands tomorrow are going to be different. Big stadium, Mkapa, and also lots of supporters. So I just wish and hope that our players can focus on what needs to be done. Our players must focus on the little details, tactical details, because those are the aspects that will make a difference in the game. It will be a game of mistakes. The team that makes more mistakes maybe might not get a point, but the team that make few mistakes maybe will have a chance to get a positive result. So it's up to the players. They must focus. They own the game, and I don't want to put them under pressure. And we are looking forward to it. But I believe in our players and the coaching staff. For the past 2 weeks, we've been working very hard to build the team spirit, to build the harmony in the squad, to bring back the confidence, especially coming from that setback of Simba. It was not easy. Namungo, they were working very hard to get 3 points. It was not easy. Even now, we are not where we want to be in terms of performance, in terms of log position also. But a league is a marathon, and we are looking forward to get better and better.
Kazi yetu sisi ni kukupa taarifa pale ambapo zinajitokeza. Jina langu mimi ni Sheikhani Mzaina. Kwa karibu zaidi na sisi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa mbalimbali kiganjani mwako.